Na mtazamaji wa Manara TV, uhali gani popote pale ulipo, karibu kwenye uchambuzi na Abdul Mshindo Mkenge. Tuzungumze machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ni tetesi ambazo zinaendelea za usajili. Tumeona baadhi ya timu zikitoa thank you ama zikiwapa mkono kwa heri baadhi ya nyota wao. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Abdul Mkenge,
Kwanza umetoka leo.
nimependeza.
Hii ndio nini?
Hii hapa ni ulembo nakshi nakshi ya nguo.
Na hii
Nakshi nakshi.
dada, mna mambo au unalishia?
Kwani sijapendeza? Naishia.
Unalishia. Haya, niambie.
Niambie kwanza hali yako vipi?
Najisikia vizuri mpaka unaona niko hapa katika dawati letu la uchambuzi. Niko fresh. Mtaji wa kwanza tunasema ni afya ambayo ipo.
Ni afya.
Kwa hiyo
Sawa sawa. Mkenge, tuzungumze michezo hapo. Tumeona baadhi ya timu zikitoa thank you kwa maana ya kuwapa mkono wa kwaheri baadhi ya wachezaji. Tukianza na klabu ya Simba, tumemwona Saido Ntibazonkiza pamoja na John Raphael Bocco.
na hazitaishia hapa. Ni utaratibu ambao Simba wamekuwa wakiufanya kwenye kila msimu, yaani msimu wa tatu kama sio wa nne, kurekebisha kikosi chao. Tunafanyaje marekebisho? Kwanza inaanzia kwenye thank you, alafu baadaye inakuja kwenye welcome.
Welcome.
Tumeona kwa Bocco ambayo sidhani kama kuna mtu alikuwa ameshtuka, kwa sababu msimu uliopita amecheza 5% ya mechi za Simba, asilimia nyingine akawa na majeraha na asilimia nyingine akawa mwalimu wa timu ya vijana ya Simba ambao bingwa wake alikuwa ni Kagera Sugar.
Na tano wa vijana.
Nakumbuka kwenye finali ilikuwa pale siku zile, klabu ya vijana Kagera Sugar walicheza dhidi ya klabu ya vijana Dodoma Jiji, na Simba walitolewa nusu finali dhidi ya hao Kagera Sugar. Na Bocco ndo alikuwa mwalimu wao. Kwa hiyo unaweza ukaona hata thank you yake sidhani kama labda iliwashangaza watu, labda unajua kama kila mtu alishaona bwana Bocco tayari hawezi tena kuendelea kucheza. Kichwa kinasubiriwa labda ni kile, na umeweza kuona baada ya thank you ya Bocco kutoka jioni alikuwa na kikosi cha timu B, kikosi cha timu ya vijana Simba katika uwanja wa Azam Complex akiendelea na majukumu yake.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi tunafahamu John Raphael Bocco ni legend pale Simba.
Bocco sio legend Simba, Bocco legend wa mpira wa Tanzania kwa sababu ndo mfungaji bora muda wote kwenye ligi yetu.
Sawa sawa. Kwa sasa hivi
Unajua amepiga goli 100 plus, kwa hiyo sio kitu kidogo. Yaani sawa kuna wafungaji waliwahi kuwepo kwenye klabu kina Mohamed Hussein, kina Ildefonso ya Mlima, kina hivi karibuni labda kinasema kina Mistambo, lakini all time top scorer katika ligi kuu soka Tanzania bara John Raphael Bocco.
Raphael Bocco. Kwa sasa hivi namna ambavyo Bocco sasa hivi tunafahamu kama ni kocha, lakini tutegemee kumuona ama ndo safari yake ya kucheza mpira imeisha hapo?
Linabaki kwa swali gumu kwa sababu nimepata fununu fununu. Huenda msimu ujao Bocco akacheza NBC Premier League.
Timu gani hiyo Mkenge? Labda kwenye hapo kwenye fununu fununu tudokezee kidogo.
Timu ziko nyingi na ukimtazama Bocco anavyocheza na ukitazama mastoka ya timu nyingine unaona kabisa ni bora uende na Bocco kuliko hao wengine.
Ni kweli?
Kabisa nakwambia.
Tuje kwenye upande wa Saido Ntibazonkiza, tumeona pia naye amepewa mkono kwa heri na Simba. Kwa namna ambavyo umemtazama Saido, ubora wake ndani ya kikosi cha Simba, unadhani ni timu gani hasa anaweza kwenda kuchukuliwa kucheza? Tukianza za hapa za ligi kuu.
Mid table team Saido anacheza. Ngoja nikwambie kitu. Saido amecheza Simba msimu mmoja na nusu. Huo msimu nusu alikuwa top scorer goli 17. Kama unakumbuka msimu alikuwa na Mayele.
Wa Mayele na yeye.
Msimu uliopita goli 11, top scorer pia klabu. Lakini ngoja nikwambie kitu Betha. Saido amekuwa mfungaji bora wa klabu mara mbili mfululizo ni kutokana na ubovu wa Simba. Yes. Kwa sababu tangu Bocco amekuwa hatumiki mara kwa mara. Haya maingizo mengine yamekuwa ni ya kupapachia. Unaweza kuona kina Jean Baleke sawa anafunga, Moses Phiri naye mwenyewe anafunga, lakini pia wamekuwa wana struggle. Na ndio maana mwisho wa siku wakaweza kutolewa wote kwa pamoja. Sawa, labda waliokuja kina Jobe na mwenzake Fredi Hawakufikia hata nusu ya kile walichokuwa nakifanya kina Fili, lakini bado haiondoi kwamba nao wenyewe kina Fili hawakuwa wamewakata kiu mashabiki.
Freddy. Siri na Baraka. Mashabiki.
Kwa hiyo narudi mwisho wa siku, Saido alikuwa ni kengeza kwenye kundi la vipofu.
Sawa sawa. Na anasema wengine bwana umri sasa hivi umeenda, anatakiwa kupumzika.
Umri ni namba tu, kama namba za viatu, labda kiatu namba 8, namba ngapi, umri ni namba. Lakini Saido alikuwa ni kengeza kwenye kundi la vipofu.
La vipofu.
Kwa sababu angalia, Saido ambaye unamzungumzia mpaka anaondoka Yanga hakuwa regular. Unajua? Anaingia, kuna muda anaanza anatoka, anaingia, kuna muda hachezi kabisa. Na bado Yanga unaona the way inavyo perform. Kwa hiyo ukitaka kuamini Simba amerudi nyuma, Simba anaenda kumchukua mchezaji ambaye kwa wapinzani wao hakuwa na nafasi ya kucheza kikosi cha kwanza. Alafu wao wakataka wamtumie kama mchezaji kikosi cha kwanza.
Sawa sawa Mkenge.
Sio, umeelewa?
Nimekuelewa.
Kwa hiyo siku unakuta Saido ameitumia Simba kujitengeneza yeye zaidi kuliko kuipa kitu Simba.
Yeye mwenyewe.
Lakini Simba yenyewe nayo pia haikuwa ambayo pia inamsaidia Saido, kwa sababu kama Simba ingekuwa imeenea kweli kweli, Saido alikuwa unamuona Yanga ndio Saido ungekuja kumuona Simba huyo huyo.
Abdul anasema ukimuona Kobe ameinama ujue unatunga sheria.
Ndio.
Tumesikia tetesi nyingi kutoka timu hizi mbili, Azam pamoja na Yanga, lakini kwa Simba tumeona wapo kimya. Ni kweli kwamba wanafanya maandalizi ya msimu ujao kimya kimya, ama bado wako katika hali ya mvurugano viongozi kwa viongozi?
Maandalizi yameshaanza. Unavyoona thank you ndio maandalizi yenyewe.
Lakini zile tetesi kama tunavyosikia upande wa pili hatuzisikie Simba za usajili.
Zipi? Kuna kiungo mmoja Kelvin Kapumbu. Wewe msikii?
Hapana, mimi sijasikia hiyo.
Unaambiwa kwenye mechi ya Taifa Stars dhidi ya Zambia wiki moja iliyopita katika uwanja wa Levy Mwanawasa, Ndola, Crescentus Magoli General, miongoni mwa viongozi waandamizi kabisa wa Simba, alikuwa nchini Zambia.
Na wanasema huko Zambia hakwenda kumfuata huyo, alienda kumfuata Chama na kutaka kuongeza, na kutaka Chama aongeze mkataba.
Hapa mimi nafikiri biashara Chama na Simba ishaisha siku hizi.
Umeisha.
Tusubiri tu thank you yake.
Kwa nini Mkenge? Kwani Chama hapaswi kuendelea kusalia ndani ya Simba?
Nakwambia vipi? Biashara ya Simba na Chama imeshaisha.
Hizo ni za ndani.
Tunachokisubiri sasa ni thank you yake.
Thank you. Na ile post ya jana bwana, mara tu baada ya kupostiwa kwamba happy birthday Chama, bwana iliwashtua watu wengi sana, ikiwemo na Dr. Mwembe.
Ninyi kilichoshtua picha ya Chama. Yaani subiri. Picha ya Chama iko hapo. Klabu imemuishi mchezaji.
Mchezaji.
Hakuna shida.
Lakini watu iliwashtua ni kama yani bado wanatamani kumuona Chama akiendelea kuvaa jezi nyekundu.
Kitu mimi siamini. Mimi siamini.
Uamini kama ataendelea kusalia?
Mimi siamini kama Chama anaweza kubakia Simba.
Tukija kwenye upande wa pili wa Yanga, Abdul Mkenge, tumeona tetesi nyingi sana za kina Kinzumbi, tumeona tetesi za kina Shedrack Boka, zipo nyingi Shedrack Boka.
Shedrack.
Hebu tuambie hiki ambacho kinaendelea kwa upande wa Africans, na tumeona tetesi zikiendelea kwamba bado klabu ina madeni, na tukaona tena msemaji anakanusha, anasema hakuna timu ambayo inadaiwa, yani Yanga haidaiwi.
Mimi nadhani akizungumza msemaji imezungumza taasisi. Unajua? Mimi siamini kama msemaji kamwe anaweza kutoka huko kwa labda tuseme kutoka kwa babake wapi tunapoendaga wapi pale
Pale Temeke.
Temeke Mwenge Yanga. Akaja kaziita media akasema Yanga idaiwi.
Haidaiwi.
Sijui.
Sasa hii inakuwaje?
Akizungumza Kamwe imezungumza klabu. Ngoja nikwambie kitu. Tena uzuri maelezo ya Kamwe jana yako very clear. Tarehe 14 tulimalizana na hao wachezaji. Kama kuna mtu ana doubt, sio sisi tena, anapaswa kumtafuta Ladislaus Kambole, anapaswa kumtafuta Madu Dumbia kuweza kuwauliza. Yaani uzuri kama ukatoa hadi option.
Sasa inakuwa vipi? Kitu ambacho mimi nataka kufahamu hapo, inakuwa vipi press release inatoka na klabu pia inasema kwamba hakuna
Na ndio achokisema Kamwe, wao walivyomalizana wachezaji, taarifa hawajazipeleka
Yani klabu haikupeleka taarifa kama imemalizana na wachezaji.
FIFA kwamba bwana jamani, sisi tumemalizana na mchezaji huyu na huyu na huyu, hakuna tunachoendelea naye. Na maana FIFA wao wakawa wanasimamia bwana, Mpaka mara mwisho bwana fulani na fulani na fulani, klabu fulani na fulani na fulani wanadaiwa.
Ndio.
Kwa hiyo nao wakatembea nao upepo.
Sawa sawa. Swala la Aziz Ki liko vipi? Nimeona andiko lako pale, nikaona watu wanalishambulia, lakini pia nikasikia Aziz Ki alifanya moja mahojiano na kati ya moja ya chombo cha habari, nasema kwamba taarifa zake anazifahamu waziri wa madini Anthony Mavunde.
Taarifa zangu za kikachero kabisa zinaniambia Stefan Aziz Ki amesaini mkataba miaka 2 Yanga.
Miaka miwili.
Yes. Maana kilichobaki sasa ni picha. Labda tuone pale Jangwani akiwa amesimama, nyuma yake kuna background ile ya Yanga ile. Aidha anapeana mkono na engineer, labda na wakala wake akishika jezi. Ndio tunachokusubiri.
Kwa bado tunaendelea kumuona sana Aziz Ki ndani ya klabu ya Yanga.
Yupo msimu ujao. Kwa hiyo mimi naamini kuna watu hawajatamani kumuona Aziz Ki akiwepo msimu ujao. Lakini ndio hivyo tena.
Binafsi umefurahi kumuona sababu kibakiza mchezaji mzuri kama yule.
Of course nimefurahi kwa nisikilize. Mimi nimefurahi Aziz Ki kubaki. Kwa sababu inaongeza ushindani. Unajua Betha, kama kuna kitu ambacho kinauma, yani kuona mchezaji anakuja hapa atumia nchi kama platform kujitangaza, alafu baadaye yayu, unajua. Of course sio kitu kizuri ambacho labda wakubwa wamefurahia, kama labda Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Esperance de Tunis, yani klabu zile za wakubwa, Wydad Casablanca, hawafurahii kuona klabu kama Yanga labda anabakia na mchezaji wake, kwa sababu unapombakisha Aziz Ki, ina maana unaendeleza ubora wako, labda utamletea wengine wengine na wengine, unajua. Lakini kwa mfano kama ingekuwa anaondoka, ina maana nyinyi mnaanza upya. Yes.
Sawa sawa. Abduli, msimu tumeumaliza 23-24, tunaelekea katika msimu wa 24-25. Ndani ya msimu huu ama msimu uliopita huo 23-24 tumeona vilabu vikiwa vina ushindani mkubwa sana. Tumeona maendeleo baadhi ya vilabu. Kwa mfano kama Yanga tumeona imefanya vizuri, imechukua kombe la NBC, lakini pia klabu ya Yanga iliwahi kufanya documentary, kuzindua documentary, lakini pia ikaja na kitabu cha klabu ya Yanga, historia ya klabu ya Yanga. Mbali na hivyo tumeona ina wachezaji wenye quality, kila mchezaji ana uwezo wa kufunga ndani ya kikosi. Kwa timu nyingine, nini hasa waige kutoka kwa Yanga kwa katika msimu ujao?
Mimi nadhani Yanga sasa hivi ndo moduli ya soka ya Tanzania. Aidha unataka ama hutaki. Hivyo tu.
Wajifunze nini sasa? Msimu mwezi wa 8 ligi tarehe 16 mwezi wa 8 ligi inarejea.
Ndio maana nimesemaje Betha? Usipapatike kama samaki uko kwenye kikaango.
Tunafahamu kuwa ndio timu bora, lakini wewe kama
Ndio nakwambia vipi? Yanga sasa hivi ndiyo moduli ya klabu zote katika nchi. She, kuna timu, kuna watu wameondoka Mazembe, wameenda Jangwani.
Kabisa.
Sio, umeelewa? Nimeona ndugu zetu wa Pamba wametoka kwao Mwanza wameenda Jangwani, lakini pia akaenda na Simba. Betha, Yanga ndo mabingwa wa ligi kuu mara tatu mfululizo.
Muulizo.
Yanga ndo mabingwa wa kikombe gani kile CRDB Super Cup Confederation mara tatu mfululizo.
Kweli.
Haya, Yanga ametoa top scorer wa ligi ya Aziz Ki goli 21. Yanga ametoa top scorer wa nini ile Mzize wa CRDB Super Cup goli 5.
CRDB golikipa.
Golikipa wao Djigui Diarra anawania tuzo golikipa bora msimu huu. Ndio maana nasema vipi? Mjumuisho wa vitu vyote, Yanga ndiyo moduli ya mpira wa Tanzania.
Ehe. Ndio.
Aidha unataka ama hutaki.
Kuna la kujifunza hapo. Hebu zungumza, wajifunze ndio moduli, lakini nini hasa wachukue labda material
Kwanza unaelewa maana moduli?
kama mfalme.
Moduli sio mfalme.
Ni nini?
Unaelewa maana moduli? Hapo tukiuliza swali lingine. Yaani wewe unamuuliza mchambuzi kitu ambacho unaambiwa hujui.
Hicho nimekuuliza mimi kwamba timu zijifunze nini.
Yanga ndio moduli ya mpira wa Tanzania.
Sawa,
Kwa hiyo Simba wachukue, labda nijibu ninavyotaka. Simba wachukue peni na karatasi. Waanze kuchora kuanzia juu kwa injinia hadi chini.
Kwa nini Simba ni timu mbovu Mkenge? Kwa nini umetolea mfano Simba?
Simba sio timu mbovu. Simba ndio mshindani wa Yanga. Kwani subiri. Mpira wa nchi hii na sio hata mbali, hata miaka 5 mbali.
Simba ndio ilikuwa moduli ya mpira wa nchi hii. Yanga ndio wakaenda wakasoma, kumbe bwana, kumbe kaubingwa, kumbe mnafanya hivyo, wakachukua notes. Ligi kuu kushinda wakachukua notes. Simba unajua ushindani nyinyi mjisaulisha. Simba amewahi kuwa bingwa mara 4 mfululizo katika mpira huu.
Ndiyo tunafahamu Mkenge.
Sio umeelewa?
Na misimu mitatu
Kwa hiyo sasa hivi game si kwa hivi. Sasa hivi limekuwa hivi.
Shilingi imepinduka.
Ndio shilingi imepinduka. Ndio maana nasemaje? Sasa hivi either unataka ama utaki, Yanga ndio moduli ya mpira Afrika. Tena sio Afrika, Tanzania. Tena kwa kuongezea, rais wa Yanga
Engineer Hersi Said
ndio rais wa vilabu.
wa vilabu Afrika. Sasa kwa nini asiende kwa sakata la viongozi ambalo linaendelea pamoja na mashabiki? Kwa nini asiende akazungumza chochote na klabu ya Simba?
Aende wapi?
Si ndio rais wa vilabu Afrika?
Yaani injinia aende wapi?
Akazungumze, ile ni Simba na yeye ndio rais wa vilabu.
Betha, hebu tuelewe dakika.
Akatoe elimu kidogo. Unajua timu inaanza kupotea kwa vitu vidogo kama hivi. Jana nimetoka kuwaona kina GB 64 wanachama na mashabiki wa Simba wakitoa lawama, wanalalamika, wanataka kufanya maandamano, wamefuata process zote na wanalalamika kwamba hawana viongozi wale ambao wanataka kuipeleka Simba kwenye mafanikio. Wanadai kwamba wewe kama kiongozi kutoka mbele kusema eti bosi ana hela za kununua michicha na buti.
Kwa hiyo engineer aende Simba subiri. Kwa hiyo engineer akawasaidie Simba
Akawasaidia, ndio yeye ni rais wa vilabu.
kwa nafasi yake ya vilabu Afrika.
Kwa nafasi, mimi ningeomba kwa nafasi ya rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said, kwa nafasi yake yeye ni rais wa vilabu Afrika, aende akatoe msaada ndani ya klabu ya Simba, kwa sababu tumeona sasa hivi mifarakano imekuwa mingi ndani ya klabu ya Simba.
Hakuna mifarakano, kule ndio kujenga.
Mifarakano ipo Mkenya. Mifarakano ni nini?
Mifarakano iko, mifarakano iko wapi?
Mifarakano baina ya viongozi na wanachama pamoja na mashabiki. Timu haiwezi kwenda bila wanachama Mkenge.
Ngoja nikusaidie kitu.
Ina maana hela za usajili zinatoka wapi?
Befa. Unajua shida yako mdogo wangu wewe, umekuja kwenye mpira miaka hii miwili mitatu.
Sikiza.
Subiri sasa, subiri nije. Simba na Yanga.
Ndio.
Kile unachokiona kile. Zile ndio Simba na Yanga.
Sawa. Mimi umenielewa pointi yangu.
Ndio nakwambia vipi?
Kwani
Pale hakuna hamna mifarakano.
engineer mifarakano, usiseme mifarakano hakuna. Watu ambao wanataka kufanya maandamano Mkenge, which is mifarakano ipo.
Na ndio maana maandamano ya amani.
Kwa nini viongozi wakatae? Yaani imagine hapana, mimi nilikuwepo kwenye hicho huo mkutano wa jana wa mashabiki.
Na hajakataa viongozi, wamekataa jeshi la polisi.
Wana full document.
Viongozi hawana jukumu la kukataa.
Halafu kiongozi unaenda kuhojiwa na chombo fulani, unasema kwamba wale waliofanya maandamano ama wanaotaka kufanya maandamano ni wapanda daladala tu. Kwa kauli kama zile, kwanza kama kiongozi sio nzuri. Ndio maana mimi nikaomba rais wa Young Africans na rais wa vilabu, mwenyekiti wa vilabu Afrika.
Ngoja nikwambie kitu. Usimpe mzigo mzito engineer.
Hapana, mimi ndio maana nikasema ninaomba.
Huo unakumpa ile mzigo mzito.
Kwa nini Mkenya?
Engineer anaweza kwenda kutoka hapa akaenda Ghana, umeona, Berekum Chelsea pale.
Kuna nini?
Ataenda kusuluhisha. Labda engineer akatoka hapa akaenda Kofi Ethiopia.
Lakini hapa ndani kwake Mkenge.
Wewe subiri.
Alafu kwa nini swala la Simba linakuwa gumu?
Subiri, wewe unafanya subiri. Tuiangalie kamera vizuri. Wewe unaona hicho kitu kinawezekana? Sio muda umenisikia? Inawezekana.
Rais akiamua anaweza. Mimi nimeomba aende akatoe msaada kule.
Na pale of course hakuna longolongo.
Yaani ngoja, mara mwisho mkutano wa Simba ulifanyika lini?
Pale yani kinachotembea Simba sasa hivi ni katika njia ya kuwekana sawa.
Ngoja kwanza Mkenge. Mara mwisho mkutano mkuu wa Simba ulifanyika lini?
Mara mwisho sikumbuki.
Ukumbuki. Ehe, ndio maana watu wanataka mkutano mkuu. Kama ikishindwa klabu kuitisha mkutano mkuu, basi huo mkutano mkuu wa dharura. Na katika katiba ya klabu ipo hicho kipengele, mwanachama ana haki ya kuitisha mkutano wa dharura.
GB 64 huyo.
Mimi nimekwambia.
Hapo muongeze kama GB 64.
Mkenge, wewe ni mchambuzi, yeye anataka faida. Sio kama hujui, unaelewa kila kitu.
Sio faida.
Sio kama hujui unachokimaanisha.
Kwa sababu kwenye katiba Betha, huyo sio wewe.
Ehe.
Hapo umekuja kama GB 64.
Hapana.
Na yule mamake alikuwa pembeni jana, si ndio?
Wewe ulifuatilia mkutano, eh?
Mimi nimeona kwenye page yetu ya Manara TV.
Ndio. Wana hoja hawana hoja?
Kingine. Mimi bwana sikufuatilia hivyo.
Basi ngoja nikubrief kidogo. Jana wanachodai wale wanachama,
Unajua hata kwenye brief lazima, hata kama ukinibrief Lazima nikapewe kama makarabasha yangu. Kwa hiyo yani hata kile sitakuwa na majibu.
Na mimi ni kushukuru sana Abdul Mkenge, lakini la mwisho la kumalizia liko pale pale, tupigie mstari hapo kwamba Engineer Hersi
Kwa rais wa Yanga, rais wa nini wa klabu Afrika, yes.
vilabu, yes. Kwa hiyo kazi yake ni nini?
Alafu ngoja nikwambie kitu.
Vilabu vinavyokuwa na migogoro kama hivi,
Hebu subiri, majukumu ya Engineer Hersi kwenye nafasi yake ya mwenyekiti wa vilabu Afrika. Sio kwenda unajua ndio kusuluhisha migogoro.
hiyo pia ni moja ya kazi yake, yaani hiyo ni moja ya jukumu lake kama rais wa vilabu.
Rais
Ndio
huyo.
mfano hivi wewe rais unaona kabisa hapa kuna shida, wewe ndo rais, hapa kuna shida.
Na uzuri Hersi hayuko mbali.
Ehe.
Sisi tuko namba 5. Yeye yupo namba 10. Hata sio kwa lifti, kwa ngazi tunafika.
Tunafika,
Tutoke hapo tukamwambia bwana kasuluhisha migogoro Simba.
tutaenda. Hiyo ni moja ya hoja ya msingi sana. Mimi nikushukuru sana Abdul Mkenge, na nikushukuru pia wewe mtazamaji wa Manara TV ambaye umekuwa ukitufuatilia katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, tukianzia kule YouTube, Facebook, Instagram na mitandao mingine ya kijamii. Naitwa Betha Mswaga. Ni machache tu kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Nyuma kamera ni Note 7.